Habari tena za mishemishe na majukumu ya hapa na pale, mwanafamilia wa michezo. Karibu Wolves Sports Media. Kama ndo mara ya kwanza unaingia na kuitazama channel hii, nikwambie tu ya kuwa hapa huwa tunatoa stori zote za kimichezo. So kumbuka tu kusubscribe, lakini pia kulike video hii kwa ajili ya taarifa nyingine nyingi zaidi za kimichezo. Bana, hii leo mabingwa wa nchi Dar es Salaam Young Africans walikuwa na mkutano na wanahabari, mkutano ambao umeongozwa na afisa habari wa kikosi hicho Bwana Ali Shabani Kamwe, ambaye ameweza kuzungumza mengi ndani yake, lakini lengo kuu lilikuwa ni kuzindua mfumo mpya wa kupata habari ambao hujulikanao kama Yanga Habari, ambao haujalishi hata kama una simu ndogo almaarufu kama kiswaswadu, basi utaweza kupata taarifa kuhusiana na klabu hiyo ya Young Africans. Hilo ndilo kubwa ambalo lilikuwa likizungumzwa hapo. Sasa ukiachana na jambo hilo na mengine yote ambayo yaliweza kuzungumzwa katika mkutano huo, lakini kuna jambo moja ambalo liliweza kuzungumzwa kwa namna moja au lingine, limeweza kupokelewa tofauti sana na wadau wa soka hapa nchini Tanzania, na pengine baada ya kukusimulia jambo hili nitakuachia na wewe uweze kutafakari ni jambo zuri au baya ambayo Young Africans wameweza kulifanya. Bana, tumeshuhudia katika misimu ya hivi karibuni klabu za ligi kuu ya Tanzania bara zimekuwa na utaratibu mara baada tu ya msimu kuweza kutamatika kutoa taarifa ya kuachana na wachezaji ambao kwa sasa imechukua jina jipya ikijulikana kama Thank You. Lakini kwa upande wa Young Africans kwa msimu huu, kupitia kwa kila alichoweza kukizungumza afisa habari wa kikosi hicho, amesema kuwa Young Africans haitawapa thank you katika mitandao ya kijamii wachezaji ambao wana mpango wa kuachana nao msimu huu. Akiongea na wanahabari, afisa habari wa Young Africans Bwana Ali Shabani Kamwe amesema kuwa sababu ya kufanya hivyo ni kuwa thank you za kwenye mitandao ya kijamii zinapunguza heshima ya wachezaji huko wanakokwenda. So hii ina maana ya kuwa wataachana na wachezaji kimya kimya. So sijui kwa upande wako hilo unalionaje, ni jambo zuri au ni jambo baya? Mimi nakuachia tu hapo, drop tu chini hapo kwenye comments. Wolves Sports Media hii, asante kwa wakati huu. Kwa story nyingine nyingi zaidi za kimichezo kumbuka kusubscribe, lakini pia kumbuka kulike video hii.